Wale wananchi ambao wameathirika na tatizo hili ama na ajali hii ambayo imetokea katika maeneo haya yetu ya ambao watu wanachimba kwa ajili ya kupata rasilimali za mawe kwa ajili ya kufanya hivyo ambavyo vinakuwa tumezoea. Lakini kubwa zaidi niendelee kuwanasihi na kuwapa pole na kuwapa uvumilivu wale wote ambao tumeguswa na changamoto hii. Basi tuendelee kuwa na subira katika kipindi hichi ambacho ni kipindi kigumu cha majonzi kwa kuondokewa na mmoja miongoni mwa ajali waliopata ajali, lakini mmoja akiwa anaendelea kupata matibabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afueni aweze kupona haraka ili anaendelee kutimiza majukumu yake katika familia. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu ni ajali imekuwa tumezizoea zikitokea mara kwa mara, niwaombe tu wananchi wenzangu tutafakari upya, muda umefika. Kila muda tumekuwa tukipata athari kutokana na hali kama hii. Wakati umefika sasa kubadilisha utaratibu wa uchimbaji wa rasilimali hizi za mawe pale ambapo panahitajika kuchimbwa. Vinginevyo tukiendelea kuchimba katika muonekano huu ambao tumeshuhudia kila mmoja wetu, maanake tutakwenda kuwapoteza ndugu zetu kila siku, kila miaka katika hali kupata ajali hizi ambazo hazina ulazima, naweza zikakwepeka wakati mwingine. Sasa mimi niwaombe tu wananchi wenzangu wa jimbo la Micheweni na wananchi wa maeneo haya mjini huu kwamba ajali hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika maeneo yetu. Pamoja na kwamba tunaendelea kupeana pole, lakini tunaendeleana kuambiana na kuelekezana na kushauriana kwamba tuache sasa hivi tufanye maamuzi, tubadilishe utaratibu wa kutafuta madini haya na si kama hivi ambavyo tumekuwa tukifanya. Vinginevyo tutaendelea kuwapoteza ndugu zetu, wapendwa wetu, pasina kuwa na utaratibu ambao ule ambao umezoeleka, kifo kimepangwa. Lakini kukiwa na sababu zile ambazo nyingine tunaweza kuzuka, nadhani ni vyema tufanye hivyo haraka iwezekanavyo. Mimi nitumie fursa hii kuendelea kuambia tuwe na subira, tukiwa tunaendelea kuokoa mwenzetu huyu alobakia, ambaye yeye tayari tumeshapata taarifa kwamba kwa mujibu wa taarifa za awali kuna uwezekano kwamba hajathibitishwa, lakini huenda ikaonekana kama hayupo tena katika sayari hii ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi niseme nitoe pole kwa ndugu wote na wananchi wenzangu wa jimbo hili la Micheweni na maeneo mengine kwamba tuendelee kushirikiana katika mambo kama haya yanapotokea, na kila mmoja tunatumia fursa hii na kuwashukuru wale wote ambao wamejitokeza katika kutoa msaada wa hali na mali katika kuokoa ndugu zetu hawa ambao wamefikwa na mtihani huu ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na nawatakia kila laheri, na tuweze kwa wale ambaye ameshaondoka basi tushirikiane pia kwenda kumstiri, na Mwenyezi Mungu tunamuomba ailaze mahali pema roho yake pale ambapo itakuwa imethibitishwa kama imefariki, basi Mungu amlaze mahali pema na amsamehe makosa yake.